Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, The Sound of News. Hii unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ule wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele, like, comment and share. Hapa utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, The Sound of News. Tunazo malalamiko mengi kutoka kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhusu watangazaji wa moja wa moja. Hii si ya kufumbia macho. Unajiita mtangazaji na tutamsema jina. Huyu mtangazaji anatumikia chombo cha Deutsche Welle D1, Byobe Malenga. Huyu ni mkongomani ambaye wa mzaliwa huko wa Sud Kivu, maeneo ya Fizi. Mtangazaji huyu sijui kama anajiproud kama yeye ni nani. Huko mtangazaji, unajua kweli huyu amechaguliwa na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Amuri William Yakutumba, jemadari huyu, ili kuongoza vikundi vya VDP, maana VDP ni wazalendo katika Sud Kivu nzima. Anatumika sambamba na askari wa taifa. Sio kama unanielewa. William Amuri Yakutumba anatumika sambamba na askari wa taifa. William Amuri Yakutumba anapokea mshahara kutoka mikono ya serikali. Hii leo mtu ambaye rais alimchagua ordonnance kuongoza wazalendo Sud Kivu ni kama gavana ambaye anaongoza Sud Kivu kwa upande wa kijeshi, kwa upande wa VDP wazalendo, uje kumwita kama ni milisi, ni muasi. Aliasi nani? Aliasi nchi gani? Aliasi kiongozi gani? Hii si la kufumbia macho. Hata kama unasema uhuru wa watangazaji, uhuru wa watangazaji hauwezi kuvuka mipaka. Uhuru wa watangazaji una mwisho. Huyu ni mtu wa kuchukuliwa hatua kweli kweli, kwa sababu ukiangalia kwenye miandiko yake yote ambayo wanaandika, wananchi wanamlalamikia kila kukicha, wananchi wanamlalamikia kila kukicha kwa kudharau serikali. Je, serikali haioni mambo ambayo wanafanya au inaogopa eti wakimkamata watasema kama yeye uhuru wa watangazaji unavunjiwa? Lasha. Mtangazaji yoyote akienda kinyume cha sheria, kutukana serikali ambayo iliyopo madarakani, kutukana viongozi ambao waliwekwa madarakani na serikali, huyu ni mtangazaji wa kukamatiwa hatua haraka sana iwezekanavyo. Mahali popote alipo ni wa kukamatwa, si mtu wa kuachilia, kwa sababu ukifuata comment ya wananchi, wananchi wote hawaungi serikali mkono, hapana. Ila ukifuata comment za wananchi, jinsi ambavyo wanasema huyu mtangazaji Byobe Malenga ni mtu wa kuchukuliwa hatua mara moja, wananchi wenyewe watafurahi. Hii ilikuwa ni ombi, ni malalamiko ambayo ilitoka kwa wananchi, lazima tuyafikishe sehemu husika na ifanyiziwe kazi haraka sana iwezekanavyo. Hii si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news.